Kuwepo kwa mazingira bora ya ufundishaji na sehemu za kufundishia kutasaidia ukuaji wa elimu kwa kiwango cha ufaulu Zanzibar. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya Speedfit Tanzania Limited, Doris John Mutalemwa, wakati wa utoaji wa vifaa vya ujenzi kwa skuli ya msingi Koani. Amesema katika kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa na maendeleo, ni vyema kuboresha sehemu zitakazotolewa elimu kwa kuwajengea madarasa yaliyo katika kiwango bora wanafunzi ili wasome kwa utulivu.
Watoto hawa ni taifa la kesho. Waje waseme alikuwepo mheshimiwa na walikuwepo viongozi wengine ambao wamesaidia kwa makusudi kabisa elimu yetu kuwa ya viwango vizuri. Tutajenga hilo jengo mpaka kuliezeka kabisa. Kwa uhusiano mzuri ambao tunao na Mheshimiwa Naibu Waziri mbunge wa jimbo la Uzini Khamisi Hamza Khamisi, tumeona tuifanye kwa ajili ya jamii, lakini pia kwa jitihada zake za makusudi. Amekuwa ni mtu mzuri, wote tunajua viongozi namna tunakuwa au wanakuwa. Kama unapata kiongozi anasemea kila wakati jimbo lake, kila wakati wananchi wake, unaweza ukavuta picha kwamba ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kipekee kupitia mbunge na viongozi wenzie wawakilishi, tutafanya kwa nafasi yetu. Inshallah Mungu akitusaidia, kama kuna mengine mbele tutayasaidia.
Aidha, amewapongeza mbunge na mwakilishi wa jimbo la Uzini kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwaletea maendeleo wananchi, hasa katika sekta ya elimu. Akielezea msaada walioutoa, amesema kampuni yao ipo tayari kuungana na viongozi wa jimbo katika kutatua changamoto za wananchi. Aidha, amesema kampuni hiyo itaendelea kutoa misaada ikiwemo ya kiafya na huduma nyingine za kijamii.
Ameanza ujenzi wa shule hii, shule ya Koani, kama miezi mitatu nyuma. Alipotushirikisha tukalisikiliza jambo lake, lakini tulipoweza kuanza kumsaidia tuliweza, na tukamwahidi ipo siku tutafika hapa kwa ajili ya utekelezaji wa kile ambacho amekikusudia. Tulitamani kwanza kujua mmefikia wapi. Nashukuru leo nimeliona jengo, sio sehemu mbaya kwa kuanzia, lakini pia tulimwahidi kwa namna ambavyo anatetea na kulisemea jimbo lake, tutafanya ufadhili wa ujenzi wa shule mbili, kwa maana ya hii Koani na Kidimni.
Naye mwakilishi wa jimbo la Uzini, Haji Shaban Waziri, ameushukuru uongozi wa kampuni kwa kuunga mkono juhudi wanazozichukua za kuleta maendeleo katika jimbo lao. Amesema kupitia msaada huo utasaidia kupunguza uhaba wa madarasa waliopo ndani ya jimbo hilo.
Hapa Koani tumefanikiwa kuwapata hawa wenzetu ambao watatusaidia hii shule ya Koani kuona hapa tulipofikia wanamaliza. Hapa Koani sisi tulikuta wenyewe wananchi wameanza kutengeneza msingi kwa maana foundation. Kwa hiyo tulipokuja kwa hatua ya awali kabisa, sisi tukatoa matofali 2000, tukatoa na pesa shilingi 500,000 kwa ajili ya kununulia saruji. Hizo tulitoa mimi mwakilishi na mbunge wangu wa Hamza Chilo pamoja na madiwani wetu. Tunashukuru ujenzi umekwenda kama ulivyopangwa, na leo tumewapata wenzetu wa hisani wanasema watakuja kutumalizia yote kwa ujumla kwa pale ambapo tumefikia. Kwa hiyo tunashukuru sana, maana imani yetu ni kwamba tukimaliza hapa wao wakipachukua, sisi tunaenda kuanza shule nyingine. Kwa hiyo natoa wito kwa wahisani wengine mbalimbali waje watuunge mkono juu ya ujenzi wa shule zetu tofauti tofauti. Tuna wanafunzi wengi, madarasa machache. Kwa hiyo watu waje watuunge mkono ili tuendelee ujenzi wetu, ili tuweze kuwaokoa watoto wetu wapate elimu ya kutosha.
Hatujapata katika shehia yetu kitu kizuri kama hichi. Kwa hiyo kwanza tunashukuru na pia tunawapongeza katika kampuni yao, na Mungu aiendelee kuipa baraka ili tupate kufaidika sisi pamoja na wengine. Na pia tunashukuru uongozi wa viongozi wetu wa jimbo kwa kutufanyia haya mambo kama wanavyotufanyia, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, viongozi wetu wa wadi pamoja na viongozi wengine kwa mashirikiano mazuri kwa kututengenezea mambo yetu katika shehia yetu pamoja na jimbo letu.
Na mafanikio ya wilaya wetu na mkoa wetu. Asanteni sana, tunakushukuru sana mama, asante.
Mkandarasi anayejenga majengo hayo amesema ndani ya siku 5 majengo hayo yatakuwa yamekamilika kwa hatua za awali katika skuli hiyo.
Ujenzi huu awali walianza wananchi wenyewe mpaka hapo ambapo umefikia. Ila kwa sasa ambapo upo nategemea kuwepo mimi kwa kile ambacho tumeanza nacho kwa kufanya makisio ya ujenzi huu na kuanza ujenzi. Kama hakutotokea change yoyote au vitu ambavyo vitakuwa nje ya uwezo wetu, tunategemea ujenzi huu kukamilika ndani ya miezi miwili kama kila kitu kitenda vile ambavyo tumepanga. Na ujenzi huu kuanzia hapo ulipo mpaka kukamilika tunategemea kugharimu kama shilingi milioni 92.
Kwa upande wake, diwani wa Koani amesema wanashukuru kupatiwa msaada huo na watahakikisha msaada huo unakwenda kwenye lengo lililokusudiwa.
Na ametuahidi kwamba atatuletea vifaa hadi kufikia usawa wa gebo, kuona kwamba hapo tutaangalia tena baadaye namna ya kuenzeka. Kwa hiyo tunashukuru sana kufika kwake huyu, na tunamshukuru mbunge kwa kuwasiliana naye na kumwelekeza mpaka kufika hapa kuja kutusaidia ujenzi.
Mwenyekiti wa kamati ya skuli amesema bado wanakabiliwa na changamoto ya barabara ya Koani kwenye uvukaji wa watoto wakati wa kurudi majumbani kwao.
Nishalisemea sana na nishafika mpaka kwa mkuu wa polisi wa kituo cha Dunga, nimeelezea sana, na niliwahi kuzungumza na mkuu wa traffic katika hii mkoa wa Kusini, nimwelezea, na mkurugenzi ambaye aliondoka hapa pia nilimwelezea habari hii kwamba sisi tunaomba japo askari awe anakaa kwa kipindi maalum cha kuingia na kutoka, lakini inashindikana na ajali nyingi zinatokezea hapa. Kwa mkurugenzi ambaye iliyopita, sisemi fitna, lakini gari yake mwenyewe ingawa kwa yeye dereva, lakini dereva wake aligonga mtoto hapa katika ukataji wa barabara. Kwa hivyo hili swala mimi nishalizungumza sana kama mwenyekiti wa skuli, lakini bado inaonekana nguvu zangu ndogo.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.